Watazamaji wapendwa, tuko hapa tena kwa ajili yenu na tumewafikia na mafunzo ya ambayo tumekuwa tukiwa nayo kila wakati ya Biblia Husema. Na kabla tuanze kujifunza, ningependa tuweze kupata maombi, alafu ndiposa tuweze kuendelea. Madam Deheri, tutatuweka kwa maombi.
Tunakushukuru Baba mwema kwa sababu ya nguvu na uwezo wako mwingi na fadhili nyingi ambazo umetufadhili na kututunza juma zima. Hatimaye tumekutana tena chini ya miguu yako tuweze kujifunza neno lako. Tunaomba Roho wako Mtakatifu atulie katikati yetu, aweze kuwa mwalimu mkuu na atukumbushe na kutuelezea yale yanayopasa kwa ajili ya mafundisho haya. Bariki mtazamaji wetu, wapiga picha pia usiwasahau. Asante kwa kuwa utakuwa pamoja nasi, kwa jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu.
Amen.
Amen.
Basi mimi ambaye nipo pamoja nanyi ndiye nitakayekuwa mwelekezi. Jina ni Mwalimu Ofula Wasiaya, nikichukua nafasi hii kukukaribisha katika mafunzo haya. Pamoja nami mkono wangu wa kulia niko na Mwalimu Gladstone Omweri aliyetupatia maombi.
Omweri
Elizabeth Mudeheri.
Asante.
Karibu.
Tukiangalia vipindi vyetu ambavyo vilipita, Sabato iliyopita tuliweza kujifunza ama kuchambua amri ya pili. Tumekuwa na mafunzo kuhusu chambuzi ama kuhusu sheria za Mungu, zile amri 10, na tumejifunza ama tumechambua kwa undani zaidi amri ya kwanza, hiyo tulichambua tukamaliza. Pia amri ya pili tumechambua tukamaliza. Hivi leo tuko katika amri ya tatu ambayo tutaweza kuipata katika kile kile kitabu cha Kutoka sura ya 20 aya yake ni ya 7. Amri ya tatu ya Mungu. Sijui kama Mwalimu Mweri
nipo pale. Katika kitabu cha Kutoka 20 fungu lake la 7, neno la Mungu nasema hivi: usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hatamhesabia kuwa hana hatia mtu alitajaye jina lake bure.
Jambo ambalo tunataka tuzingatie hapo sana ni kulitaja bure jina la Bwana. Kuna watu wameweza kulitumia jina la Mungu vibaya na hata kulitaja vibaya. Unakuta mtu anaposema neno anaongezea haki ya Mungu na mengine na mengine. Leo hii tuko hapa tuweze kujifunza ama kuichambua kwa undani hiyo amri ina maana gani. Unaposema ya kwamba Mungu anaposema usilitaje bure jina lake. Pengine Mwalimu Mweri ungeongezea kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati 5:11.
Tunaposema kumbukumbu, yani ni ukumbusho.
Ndiyo.
Na Torati ni zile amri za Mungu. Bwana Mungu alisema hivi katika kitabu cha Kumbukumbu ya Torati mlango wake wa 5 fungu lake la 11, anarudia sawia maneno yale: usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hatamhesabia kuwa hana hatia mtu alitajaye jina lake bure.
Asante. Kwa hivyo bado amerudia yale yale maneno ambayo yametumika katika kitabu cha Kutoka aya yake ni ya 7, kulitaja bure jina la Bwana. Mwalimu Deheri, tunapata ya kwamba Yesu alipokuwa akifundisha hakuacha kufunza ama kufundisha juu ya amri za Mungu. Alitufunza namna ya kuzishika na namna ya kuzitii. Je, kuhusu hii amri ya tatu alifundishaje?
Asante sana mtazamaji wetu, ningependa tusome na wewe kitabu cha Marko 12 kuanzia mstari ule wa 24 mpaka 28. Mimi nitasoma. Nasema hivi: Yesu akajibu akawaambia, je, hampotei kwa sababu hii, kwa kuwa hamyajui maandiko wala uweza wa Mungu? Kwa maana watakapofufuka katika wafu. Nimesoma vyema kweli?
Nafikiria ni fungu la
28.
Soma 23 tu, 24 peke yake, na uruko uende 28 hadi 29.
Hapo. Tutasoma 24 alafu nitaruka 28. Hiyo ingine utasoma peke yako. Asante. Yesu akajibu akawaambia, je, hampotei kwa sababu hii, kwa kuwa hamyajui maandiko wala uweza wa Mungu? 28. Na mmojawapo wa waandishi akafika akawasikia wakisemezana naye, akatambua ya kuwa amewajibu vema, akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza? Yesu akajibu, ya kwanza ndio hii, sikia e Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Kwa hivyo tunaona hii ni amri ya kwanza, nayo anasema ni kuu, ya kwamba ukimpenda Bwana Mungu wako utamheshimu yeye. Na tena nasema yeye ni Mungu mmoja, na yeye ndiye, Yesu ndiye aliyefundisha kwamba basi Mungu wetu ni mmoja. Kwa hivyo haihitajiki tena tuweze kutaja jina lake bure pasipo na sababu. Na hata hivyo anasema ya kwamba ndio yako iwe ndio na la iwe la, lakini usiape kwa chochote. Tunasoma hivyo walimu. Kwa hivyo tunaona Hivyo katika Mathayo tuone 22 nayo.
Ndivyo Biblia inavyosema.
22 mstari wa 29. 22 29 nitasoma. Inasema 29 inasema hivi. Mathayo 22:29 ndio nataka kusoma. Ile miwani inasumbua mie.
Mwalimu
Yesu akajibu akawaambia, mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko wala uweza wa Mungu. Kwa hivyo tunaona Mungu ni mwenye uwezo wa juu sana, na kwa sababu hatumjui tunapotea na kulitaja jina lake bure bila sababu. Mwalimu,
nafikiria mwalimu wa Siaya inadhihirika ya kwamba tunaposema usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, ni dhihirisho ambalo linaonyesha kwamba sababu ya kupotea ni vile hatuyasomi maandiko tukayaelewa. Na ndio sababu unapata kwamba jina la Bwana Mungu linatumika mahali ambapo halifai. Tunaposema, labda unasikia mtu anasema Mungu
mmoja,
yani hali hiyo inaleta Mungu kwa nini? Watu wako katika siasa zao, katika mazungumzo yao, wako watoto wako katika michezo yao, na unasikia wanataja jina la Mungu bure. Mungu ana heshima yake. Na kwa hivyo sisi tulio wanadamu ambao ni viumbe wake, tunafaa ni wakati gani, yani inafaa tuelewe ni wakati gani ambapo tunataja jina lake.
Naam.
Manake tunapotaja, kama wewe ukiwa kule shuleni mwalimu, unasikia mtu anataja jina lako bure, unasikia mtu anasema Wasiaya na hamna mtu mwingine anaitwa Wasiaya, utaangalia sehemu hiyo. Unapoangalia unaona wanaendelea na shughuli zao. Sidhani kwamba mwalimu utawachukulia yani hautakosa kuwachukulia hao watoto hatua.
Nitawachukulia hatua
ili iwaadhibishe, waelewe ya kwamba kulitaja jina la mwalimu hautaji bure, na jina la Mungu je? Kwa hivyo tunaona ya kwamba ni vema tuelewe jinsi ya kutaja jina la Mungu wakati wa ibada, wakati wa kumuomba.
Wakati wa hali ambayo tunayoipitia katika maisha, tuone ni wakati gani tunataja jina lake na ni wakati gani ambapo hatufai kulitaja jina lake.
Asante sana walimu wenzangu. Kwa hivyo hapo mmetufunza vizuri kwamba kulitaja bure jina la Bwana si jambo, ni jambo ambalo halimpendezi Mungu kamwe. Kwa hivyo
Pia ni moja ya amri katika zile amri 10.
ndio. Ndio.
Sasa ni amri, sio ombi.
Sio ombi, ni kitu ambacho ni cha kusema usijaribu, usifanye kabisa.
Usifanye, Akasema usilitaje.
Kwa hivyo
Kwa njia yoyote usilitaje.
Unapolitaja ni
bure, yaani kwa njia nyingine
unakiuka ama una haribu zile amri, unavunja zile.
Nafikiri Kizungu inasema hiyo NIV inasema
NIV do not misuse.
Do not
Sasa do not misuse,
Yes.
usiitumie vibaya.
Naam.
Yes.
Asante. Asante sana walimu. Na tukizidi kusonga mbele, je, mwalimu Mdeheri, Huyu Mungu wa Abrahamu ambaye ni mmoja, Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, anaitwa nani?
Naam mwalimu. Asante sana mtazamaji wetu. Huyu Mungu ambaye anasema yeye ni Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Na ni mmoja huyo.
na ni mmoja.
Tutasoma kitabu cha Yohana 7:11.
17 mwalimu.
17.
17 Mstari wa 11.
11.
Sijui kama uko pale mwalimu, naweza kutusomea.
Nipo pale. Wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hao wamo ulimwenguni. Nami naja kwako, Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa, uwalinde hawa ili wawe na umoja kama sisi tulivyo.
Kwa hivyo jibu la swali ya kwamba huyu Mungu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Yesu anaitwa nani? Baba Mtakatifu. Nasikia Yesu anasema wala mimi simo katika simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako, koma, Baba Mtakatifu. Ndilo jina la huyu Mungu wetu.
Naam.
Na hata ukisoma kwa lugha ile nyingine mwalimu, sijui kama unaweza pata hapo mahali.
Kwa Kiingereza inasema, and now I am no more in the world, but these are in the world, and I come to you, Holy Father.
Holy Father.
Father.
Ndio hilo jina la Mungu wetu. Alafu tena tuangalie kitabu cha Zaburi 111 mstari wa 9. Tutasoma kwa lugha mbili, Kizungu na Kiswahili. 111 mstari wa 9 inasema hivi: amewapelekea watu wake ukombozi, ameamuru agano lake liwe la milele, na jina lake ni takatifu la kuogopwa. Hebu soma kwa hiyo lugha nyingine.
Katika lugha ya Kiingereza inasema, he has sent redemption unto his people. He has commanded his covenant forever. Holy and reverent is his name.
Unasikia mtazamaji wetu, yeye ndiye reverend jina lake. Lakini unashangaa saa hizi mareverend ni wengi kabisa. Sasa hiyo ndiye anasema usilitaje bure jina la nani?
La Bwana Mungu wako.
Mungu wako. Kwa hivyo tunamkosea Mungu heshima. Ni kama kumpakapaka matope, kumpaka kinyesi, kwa sababu anasema musilitaje. Kwa hivyo kama tutalitumia hili jina vibaya, tunasikia Kizungu nasema do not misuse. Kwa hivyo tunapoita mwalimu wa SHA wewe ni reverend, tunatumia jina la Mungu vibaya, kwa mwanadamu.
Kwa mwanadamu.
Na amekataa akisema wala msimuite mtu baba duniani, baba yenu ni mmoja.
Mmoja aliye mbinguni.
Kadri tunavyoendelea utaona ya kwamba kweli tumemkosea.
Mwalimu Mweru, Yesu anaposema kwamba yeye sio wa duniani, anaenda kwa Baba Mtakatifu.
Naam. Mtakatifu.
Na Kuna wale ambao pia tunasikia wanaitwa Baba Mtakatifu. Au wewe utasema nini?
Mwalimu,
Niko hapa hapa duniani lakini najiita Baba Mtakatifu.
Na ndio sababu tunaona ya kwamba jina lake, unajua sisi ni viumbe wake na tuko kujifundisha. Ninapotajwa ama mimi ninapopewa title ya Mungu na ninakubali, ninaitumia, ninatembea kwayo, nikienda kwa mikutano ya siasa, iwe mikutano ya dini, wanasema Reverend fulani, simama uhutubie.
Ambayo si yako
Jina hilo tumesoma, Biblia inasema amewapelekea watu wake ukombozi, ameamuru agano lake liwe la milele, jina lake ni takatifu na la kuogopwa.
kuogopa,
Yaani unapolitaja jina hili la Mungu uwe na heshima ya kipekee, sio ile ya kupretend.
Tupale Ndio.
Umwelewe ya kwamba unaenda kusongea mbele za yule aliye na uwezo, ambaye anaweza sima pumzi yako wakati wowote na ukafa, ukaondoka tu katika dunia hii. Kwa hivyo mimi ninapopewa title, yani jina langu, ama mimi ni kiongozi na cheo changu ni kuwa reverend,
na unakubali, ukatae.
na ninakubaliana, ni makufuru mbele za Mwenyezi Mungu. Na ndio sababu ninakumbuka wale ambao tunaelewa rais marehemu sasa Moi alikuwa anaitwa mtukufu
Moi.
Mtukufu.
Moi.
Moi.
Na siku moja alisafiri akaenda katika nchi ya Tanzania. Kule akaambiwa, bwana we, jina hili
Unakufuru.
Mtukufu ni Mungu.
ni lako, aliye mtukufu ni Mungu.
Ni Mungu mwenyewe.
Na aliporudi miaka ya 90 hii akasema, msiniite mtukufu tena, manake aliye mtukufu, aliye mtakatifu ni Mungu peke yake.
Siniite tena.
Kwa hivyo mwalimu, tunaona ya kwamba Biblia inaelekeza vyema ya kwamba tumtambue kuwa Mungu aliye mmoja mtakatifu ni Baba yetu aliye mbinguni, na jina lake ama title yake yeye ndiye Reverend.
Kwa hivyo hawa wanaojiita Father, Reverend, Right Reverend, the Mightiest, hao wanakufuru jina la Mungu.
Siku moja wao kama hawatabadilika watakutana na yeye. Manake unapotumia jina la mwingine ni kama wewe mwalimu, mnapoandaa mitihani na mtu akaja asiyekuwa mwanafunzi wenu akaingia katika darasa la mtihani wa kidato cha 4, anapokaa hapo ndani atatambulika?
Hapana.
Atashikwa, atashtakiwa kwa kuwa imposter. Kwa Kiswahili sasa sijui ni kujipendekeza,
Amejiwasilisha kwa niaba ya mtu mwingine yes,
ambayo sio kihaki. Sasa hapo sheria inachukua hatua zake, Asante mwalimu.
Itachukua mkondo wake. Mwalimu Mweri, bado niko kwako.
Uko kwangu. Naam.
Sasa tukizidi kusonga mbele, mtazamaji wetu mpendwa, tunapata huyu baba wa Ibrahimu na Isaka, Yakobo na Yesu Kristo, tukimjumuisha pale, walikuwa wangapi? Huyu baba wa Ibrahimu, Yakobo na Isaka pamoja na Yesu Kristo, Mwalimu Mweri, ni wangapi?
Nikiangalia mwalimu kwamba Mungu huyo wa Isaka, Ibrahimu, Yakobo, kwanza wacha niweke msingi ndio niweze kuleta jibu hilo.
Ndio.
Katika kitabu cha Mathayo 23 fungu lake la 9 Inasema hivi, wala msimuite mtu baba duniani, maana baba yenu ni mmoja aliye mbinguni.
Inasemaje?
Sasa hapa kuna onyo. Yesu alikuwa anafundisha, anasema ya kwamba msimuite mtu baba ila baba wa kukusaa hapa duniani, maana baba yenu ni mmoja aliye mbinguni.
Ndio.
Kwa hivyo tunapotaja jina la kiongozi wa imani, kiongozi wa dini kuwa baba mtakatifu, ni makufuru. Tumetangulia kusema hayo. Sasa jibu lako ama swali lako ambalo umeliuliza kwamba Mungu huyo wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Yakobo na Kristo Yesu ni wangapi? Katika kitabu cha Waefeso, napenda tuweze kukimbia katika kitabu cha Waefeso, mtazamaji wetu, Waefeso ni mlango wa 3 Fungu lake ni la 4 na 5. Wacha tuone neno la Mungu linasema namna gani. Kwa hayo muyasomapo mtaweza kutambua ufahamu wangu katika siri yake Yesu Kristo. Nipo sawa mwalimu? Fungu la 5. Siri hiyo hawakujulishwa wanadamu katika vizazi vingine kama walivyofunuliwa mitume wake watakatifu na manabii zamani hizi katika Roho.
Amen.
Umeuliza Mungu wapo wangapi?
Mmoja.
Mathayo 22, Mathayo 22 fungu lake. Nadhani mwalimu Elizabeth pia alilisoma fungu lile. Ni fungu ambalo tunasema Biblia husema. Yesu akajibu akawaambia, mwapotee kwa kuwa hamjui maandiko wala uweza wa Mungu. Sasa tunaangalia tunaona ya kwamba Mungu huyu ambaye Yesu Kristo anamtaja, Biblia inamtaja vyema, tunaambiwa yeye ni mmoja. Tunapotea na kuwataja wengine hapa duniani kwamba Baba Mtakatifu kwa sababu hatuyafuati maandiko. Kama tungelikuwa mwalimu tunayafuata maandiko, tungetambua ya kwamba Baba yetu ni mmoja.
Hatupaswi kumuita mtu mwingine baba.
Hatupaswi kumuita mtu mwingine Baba Mtakatifu katika dunia hii.
Baba Mtakatifu
Kwa hivyo tunaona ya kwamba Mungu wa Isaka, Yakobo, Ibrahimu na Yesu Kristo ni mmoja ambaye maandiko yanadhihirisha ni kwamba ni Baba Mtakatifu aliye mbinguni.
Na hata katika kile kitabu ambacho umekisoma cha Waefeso amesema tungekuwa na ufahamu tungejua kwa undani ama siri zaidi kuhusu huyu Mungu mtakatifu.
Naam. Naam.
Lakini kwa sababu
Tumepotea, hatuyajui maandiko,
tumepotea
ndio sababu tunawapatia watu wanadamu title, jina la Mungu, tunawaita hao wanadamu. Tunapotea kwa kutojua maandiko.
Hata hivyo anasema kwamba watu ambao wamefunuliwa ni mitume.
Ni mitume.
Mitume walijua, wakaona jinsi Mungu alivyo mkuu kupitia Yesu Kristo. Najua anamuuliza, usituambie, utuonyeshe Baba. Alipoambia naenda kwa Baba katika kitabu cha Yohana 14. Anasema si utuonyeshe Baba yatosha. Akasema, Filipo, nimekaa na wewe muda huu wote, hujamuona Baba? Mimi na Baba tu moja. Unaona, hata anapoulizwa mwalimu mwema, na akakataa, akasema mbona unaniita mwema? Aliye mwema ni mmoja, naye ni Baba wa mbinguni.
Ni mmoja, wa mbinguni.
Angalia sasa vile tumevuka mipaka wanadamu. Yaani hatumuogopi Mungu. Tunachukua majina yake na kujibandika, na hata tunakubali kuitwa jina la Mungu. Unaona mahali tumeenda sasa, mtazamaji wetu, tumevuka mipaka mpaka hata tumemkosea Mungu heshima. Kuna mwandishi mmoja nilikuwa nasoma katika kitabu kingine, anasema ya kwamba wakati malaika jina hili linatajwa wanafunika nyuso zao, na malaika hawakufanya dhambi.
Naam.
Sisi ndio tuko taabu hapa, lakini hatuogopi. Kumbe dhambi ni mbaya, inakufanya unamkosea heshima mtu yule ambaye hapaswi kukosewa heshima. Angalia malaika wanafunika nyuso zao jina la Mungu linapotajwa. Na mimi na wewe
Mwalimu, ndio nafikiria mwalimu, nimeona jambo fulani katika usemi wa dada yetu huyo. Ni kwamba kumbe mtu anapotwikwa title hiyo, ndio sababu unaona watu wanadamu wanaenda wanainamia yeye. Katika kipindi kingine mwalimu tulikuwa tunasema kwamba usivisujudie, usiviinamie. Sasa mtu anapopita katika, anakuwa na mazoea ya kupita mle mbele ya madhabahu, unaona mtu anainama, anainamisha kichwa chake. Kumbe jina yule kiongozi ni Reverend. Sasa anamuinamia kama nani? Na ndio sababu tuliposoma katika kitabu kile cha Kutoka 20 fungu la 7 inasema sitamuhesabia
kuwa hana hatia.
kuwa hana hatia.
Mtu yeyote
Anayetaja jina lake bure, Mungu hatamuhesabia kuwa hana hatia. Kwa hivyo wote wanayofanya makufuru hayo, Mungu anawahesabia hatia.
hata anahesabia hatia.
Kwa hivyo wewe unapoinama, unaponiinamia ni kama Nimelichukua ile nafasi ya Mungu nimejitwika mimi.
ya Mungu, Ukajitwika. Sasa ninapoinama kwako, unaweza nibariki ukaweka mikono yako, mikono ambayo iko na shida na kisirani, ukamwekea mtu, ukahamisha kisirani chako kikaenda na laana hizo zikaingia kwa watu.
Mkono yenye imepiga Shepherdess, imechuna mama usiku.
Tutoke hapo.
Alafu asante mwalimu, tuendelee.
Mwalimu Mdeheri, nirudi kwako.
Naam.
Na huyu baba mtakatifu ana familia.
Hawezi kukosa familia kwa sababu anaitwa baba.
Hebu Tupe habari kamili.
Waefeso 3:14, msikizaji ama mtazamaji wetu, inasema hivi 3:14 Waefeso: kwa hiyo nampigia Baba magoti, ambaye kwa jina lake Baba wote wa mbinguni na duniani unaitwa.
Basi nisome katika fungu la Waefeso hiyo, mwalimu Elizabeth, inasema hivi.
14.
English, nadhani kwamba ungetaka nisome English na Kiswahili ndio ieleweke.
Soma.
Inasema, for this cause I bow down my knees unto the Father of our Lord Jesus Christ. Kwa hiyo nampigia Baba magoti, of whom the whole family in heaven and earth is named, ambaye kwa jina lake ubaba wote wa mbinguni na wa duniani unaitwa.
Amina. Kwa hivyo tunaona mbingu inamuita Baba, dunia yote inamuita Baba, kumaanisha hiyo ndio familia yake. Na Timotheo naye anasemaje? Timotheo 3 14.
Mwalimu, kwa hiyo fungu la 15, of whom the whole family, familia yote ya mbinguni inatajwa kwayo na duniani.
Yote ya mbinguni na duniani. Na duniani.
Ungependa nikusomea Timotheo wa kwanza?
Moja, Timotheo wa kwanza 3:14 na 15.
Timotheo wa kwanza, mlango wake
Wa 14 na 15.
Okay, wa 14 na 15 inasema hivi. Na kuandikia hayo nikitaraji kuwa kwako hivi, kuja kwako hivi karibuni. Fungu la 15. Lakini nikawia upate kujua jinsi wapasavyo watu kuenenda katika nyumba ya Mungu, iliyo kanisa la Mungu aliye hai, nguzo na msingi wa kweli.
Kwa hivyo tunaona huyu baba ana familia inaitwa kanisa, na hilo kanisa ni nguzo na msingi wa kweli. Tumeona yeye ni baba wa familia ya mbinguni. Kwa hivyo kuna familia ambayo iko mbinguni ambayo hatujaiona, mtazamaji wetu. Hivi karibuni Yesu anaporudi tutakutana na hiyo familia. Alafu anasema duniani, dunia yote ni familia ya huyo baba. Kwa hivyo tunaona ya kwamba hatuna mashaka baba ana familia, na hapa duniani inawakilishwa na kanisa.
Kwa hivyo Mwalimu Mdeheri, kulingana na hayo mafungo ni dhahiri shahiri kwamba baba ni mmoja.
Baba ni mmoja, mbingu
na huyo ndiye inapasa tuweze kumpigia magoti Peke yake.
peke yake.
Mwalimu Omweri, utaweza kutueleza, je, uhusiano gani uko kati yetu na huyu baba? Ni uhusiano gani ambao uko kati yetu?
Mwalimu, kuna kitu ambacho nimekiona ndio niweze kuonyesha huo uhusiano. Paul akimwandikia Timotheo akisema, lakini nikikawia upate kujua jinsi wapasavyo watu kuenenda katika nyumba ya Mungu. Huyu Mungu aliye na familia yake, watu hawafanyi mambo kiolela holela. Inafaa waweze kuwa na mwendo wa kumheshimu Mungu, utaratibu ulio mwema, manake nyumba yake ndiko kwake. Tunapoenenda hapo kutaja jina lake, jina la Mungu aliye mmoja. Ndio sababu tukasema tusilitaje jina bure la Mungu wetu. Kwa hivyo tunafaa kuenenda kwa mwendo wa taratibu. Sasa mwalimu, swali lake umeuliza kwamba uhusiano kati yetu na huyo Mungu ni upi?
Katika kitabu cha Yohana nikisoma pale, manake ni kipindi cha Biblia husema. Yohana ni mlango wake wa 4 fungu lake la 23 inasema hivi: lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho wa kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. 24, Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Tunaenda katika ibada zetu. Siku hizi mwalimu, sijui lugha hii imepuniwa ikatoka wapi. Utasikia rasha tanta bara tara pra. Sasa hayo ni matamshi ya ibada. Uhusiano wangu na Mungu wangu ni kumwabudu katika kweli na katika roho na kweli. Yaani roho ni yule kiongozi ambaye Yesu alipokuwa anaondoka katika dunia alisema ya kwamba sitawaacha mayatima, nitamtuma msaidizi. Niwe radhi, nitamtuma msaidizi. Sasa inahitaji kwamba sisi uhusiano wetu na huyo Mungu, ibada ndiyo inatuleta kutambulisha ya kwamba mahusiano, uhusiano wangu na Mungu wangu, uhusiano wako na uhusiano wa Mungu ni upi? Ni katika ibada.
Na tena
Ibada iliyo ya ukweli,
iwe na utaratibu fulani, sio hii ya kupiga kelele nini, shabara shabara ni.
ile siku hizi ninaona watu wanajifiringisha, watu wanachiangusha, watu wanaruka mpaka unashangaa. Nilikuwa nasikiza jana kipindi fulani, mtu mwingine akasema kwamba mtu anasema chezea Yesu, ndombolo ya Yesu. Ndipo akasoma neno hili ndombolo, akasema ni makalio ya chimpanzee.
Ndio. Yes.
Sasa ndombolo ya Yesu ni makalio, ukiunganisha inaingia
Haingii kabisa.
ile ibada yetu tunayoenda. Ndio sababu ukaona ya kwamba Yesu mwenyewe akasema imetupasa kumpigia magoti Baba Mtakatifu aliye mbinguni, yaani kumuinamia yeye, ili uhusiano wangu na yeye uwe mwema, itakuwa ibada yangu nayoifanya, je, ni ya kupendeza? Kwa hivyo uhusiano wangu na Mungu wangu na wewe hivyo hivyo ni ibada.
Asante sana. Kwa sababu ya wakati unatukimbiza mbio mno, Mwalimu Deheri, ningependa uweze kuelezea watazamaji maana ya kulitumia vibaya jina la Mungu ni nini?
Kulitumia vibaya jina la Mungu maana yake ni nini? Mathayo 23:9. Uko pale Mwalimu Gladson. Hey. Unalitumiaje jina la Mungu vibaya?
Tumerejelea fungu hili mara kadhaa. Wala msimuite mtu baba duniani, maana baba yenu ni mmoja aliye wa mbinguni.
Sasa kwa kulitumia hili jina vibaya nikakumuita kumfanya mtu baba mtakatifu duniani. Aya, wewe umekutana hapo na msichana unamwambia haki nakupenda. Ah, unadanganya. Mungu moja. We, Mungu ameingilia wapi? Aya, umekosea mahali, wanapokuuliza unasema Mungu moja, sijakosea.
Haki ya Mungu sijafanya hivyo,
Sasa amesema tusilitumie hilo jina vibaya. Tunaweza kuwaita wazazi wetu wa kiume baba, lakini si baba wa kiroho kama baba wa mbinguni, kwa sababu yeye anaogopwa, jina lake linaogopwa na la kuheshimiwa. Kwa hilo jina ubaba wa mbinguni na duniani linaitwa. Kwa hivyo tuangalie tena, kuna watu wanalinganisha Mungu wa mbinguni na miungu mingine ama na wanadamu.
ama na wanadamu.
Hebu tuangalie kitabu cha Isaia 40 mstari wa 25.
40. Neno la Mungu linasema hivi, mtanifananisha na nani basi nipate kuwa sawa naye, asema yeye aliye mtakatifu.
Unaona mtazamaji wetu, swali linaulizwa, tutamfananisha na nani ama tutamlinganisha na nani huyu Mungu aweze kuwa sawa naye? Unaona, kuna watu ambao wanaabudiwa.
Wanaabudiwa Bwana. Kulikuwa na Wanyonyi, Jehovah Wanyonyi, na wanawake, sijui nilisikia wanawake 30 na watoto chungu chungu, lakini hawezi kumfikia Baba wa mbinguni maana alikufa. Sasa unashangaa huyu baba anayefananishwa na Mungu aliyeumba mbingu na nchi anakufaje? Na yeye ni Mungu aliye hai. Kwa hivyo hapo ndio tuko na tunasahau ama tunapotea ama tuko kama wale wanawali wapumbavu watano. Tunasahau ya kwamba Mungu aliyeumba mbingu na nchi hafi na tena hajaoa. Alifanya Yesu ni sehemu yake, lakini si mtoto ambaye walizaa. Unajua kuna wengine walikuwa wanauliza, kwani Mungu ameoa ndio mseme huyu ni mtoto wa Mungu? Yesu mwenyewe ndiye alitufundisha akasema yeye ni Baba. Na mkitaka kusali salini Baba yetu liye mbinguni, jina lako litukuzwe. Yeye mwenyewe akiwa wa kwanza. Hebu angalia Isaia 46:5 tena utusomee pale mwalimu.
Isaya 46 fungu lake la 5 inasema hivi: mtanifananisha na nani? Na kunisawasisha naye? Na kunilinganisha naye? Ili tuwe sawa sawa.
Utamsawazisha na nani Mungu? Mimi naweza sema Mwalimu Wasea na Gladson karibu wako sawa, urefu, kuongea, kutembea. Lakini Mungu utamfananisha na nani? Utamsawazisha na nani apate kuwa sawa naye? Kwa maana hii bahari akiamlisha, uliza Yona atakwambia. Alituma tu upepo, upepo ukatii. Akatuma kunguru kwenda kumlisha Elia miaka 3.5. Wanalete mkate, wanaleta nyama. Wewe unaweza fanya hivyo? Ndio anauliza utamlinganisha na nani? Utamsawazisha na nani upate kufanana naye? Kwa hivyo tabia ya kulitaja jina la Mungu na kulitumia bure ikome.
Asante Mwalimu Mdeheri. Tukimalizia, Mwalimu Omweri, ningependa uweze kutueleza mtu anapolitumia jina la Mungu vibaya, anapolitaja bure, ni kwa amri ya nani anatumia? Yaani amepata hayo maagizo kutoka wapi? Yaani swali ni kwamba je, unapofanya chochote kile unaifanya kwa amri ya nani? Unaposema niitwe Reverend Wasiaya, Father Wasiaya, kwa amri ya nani nafanya hiyo? Mwalimu,
Mwalimu, hatari kubwa sana kwanza. Manake tumeona ya kwamba Isaya, Mungu anauliza ni nani huyo ambaye mnaenda kumtwika ili tufanane na yeye, tuwe sawa, kunisawasisha na mwanadamu. Na huyo reverend akienda kwa gari, gari inapata accident, anakufa. Na Mungu yule ambaye ni reverend anaishi milele zote. Niliona mahali pengine kwa cheo cha mtu wa kanisa anabebwa Bwana, anatolewa ndani ya gari, analetwa mpaka kwa madhabahu. Si ati kwamba hana miguu. Mungu huyo, Mungu akiwa anaitwa reverend, reverend hiyo utaenda kumbeba?
Mungu akubeba, maajabu hayo.
Katika kitabu cha Mathayo 21 fungu lake la 23 inasema hivi: hata alipokwisha kuingia hekaluni, wakuu wa makuhani na wazee wa watu wakamwendea alipokuwa akifundisha, wakasema, ni kwa amri gani unatenda mambo haya? Naye ni nani aliyekupa amri hii? Unajua hawa ni wakuu wa makanisa walioenda kwake Yesu Kristo. Ukienda chini, ni vile hatuna muda, Yesu aliwajibu akawaambia, nataka niwaulize swali moja. Ubatizo wa Yohana, je, ulitoka mbinguni ama ulitoka duniani? Wakazungumza, wakasema, tukisema mbinguni atatuuliza mbona hamkuamini? Tukisema umetoka duniani, wakaogopa makutano, watapigwa mawe wafe. Kwa hivyo Yesu anauliza yeyote anayetaja jina la kiongozi wa imani kuwa ni baba mtakatifu. Ninasikia Pope Benedict anaitwa Holy Father.
Baba Mtakatifu.
Ndio.
Kuna viongozi wengi wanaitwa fathers wa imani. Kuna reverend wengi, right reverend, left reverend, everywhere reverend. Hawa wanapoitwa kwa jinsi ya namna hiyo, tunaona Yesu anafundisha, ambaye ni mwalimu mwema aliyekuja kutufundisha, anapoulizwa unatenda kwa amri ya nani? Mnafikiria Yesu alikuwa anatenda haya kwa amri ya nani? Ya Baba aliye mbinguni mtakatifu aliyemtuma. Na ndio sababu katika ile Yohana 17 tuliona akisema ya kwamba ulionipeleka kwao Baba, mimi nakuja kwako, lakini hao watapaki katika dunia, walinde katika ule ukweli, ukweli wa neno lake. Kwa hivyo tunaona ya kwamba mwalimu, tunapofanya chochote tuangalie, je, tunafanya kulingana na amri ya Mwenyezi Mungu, tusije tukaenda kinyume chake na hatimaye ikatuletea shida kubwa.
Kwa hivyo mtazamaji, nadhani umesikia yale mafunzo ambayo tumejifunza kutoka katika kipindi hiki cha Biblia Husema, na maandiko yametuambia dhahiri kwamba ni kupotea tunapotea kwa sababu hatuyajui wala tuyafuati maandiko jinsi yanavyonena. Hiyo imefanya tunapotea. Ndiposa unakuta ya kwamba ninajibandikia majina ambayo sio majina ambayo sistahili. Najibandika jina Father, Rev, ni kwa kutojua maandiko yanasema nini. Tumepata Biblia inasema Baba Mtakatifu ni mmoja na hapatikani hapa duniani, anaishi juu mbinguni. Tutaendelea tena na kipindi hiki kama hiki Sabato ijayo. Kwa hivyo ningependa nikualike tuweze kuwa pamoja. Iwapo una swali, kuna nambari kando ya runinga, unaweza kutuma swali lako ukitumia hiyo nambari. Mwalimu Mweri, tukamilishie kwa maombi.
Baba Mungu uliye mbinguni, uliye mtakatifu mno, tuacha mbeleni sako katika masaa haya ya asubuhi, tukichutia dhambi tumesitenda kwa kuwapatia majina wanadamu wenzetu, majina ambayo yanafaa kuwa yako. Tunaomba ya kwamba watazamaji wa kipindi hiki, wana wako ambao huenda kwa sababu waliingizwa kwa kutojua wakaanza kuwatambua viongozi wa imani kuwa ni baba watakatifu, hali hiyo inaweza ikaleta shida kubwa kwa maisha yetu. Na ndio sababu ukasema katika kitabu kile cha Kutoka ya kwamba hautamhesabia kuwa hana hatia mtu yeyote yule anayetaja jina lako bure. Tusamee kwa sababu tu wakosaji. Turekebishe ili neno hili likaweze kudumu ndani ya mioyo yetu, tukafahamu jinsi vile tunavyostahili kuja mbele zako. Unatafuta katika dunia kuwapata wale ambao watakao kuabudu katika ukweli, na neno hili likituweka huru, tutakuwa na ufahamu wa jinsi ya kutambua ni nani aliye mtakatifu, ambaye duniani hamna mmoja ila ni wewe tu. Tubariki sisi wote na wanasakipindi dawa pia, ukawajalie neema Mungu na hekima ya mbingu na afya njema, ili waifanyapo kazi hii ikawafikie wengi na kuongoa mioyo ya walio wengi. Kwa jina la Kristo tumeomba na kuamini. Amen.
Amen.